Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu mtazamaji, leo tutajifundisha duau litaskini zaujati hatta la takhruja min albaiti, dua ya kumtuliza mke asitoke nyumbani. Dua ya kumtuliza mke asitoke nyumbani. Yani ukitaka kumtuliza mke wako asitoke nyumbani, atulie nyumbani, asiwe mtu mwenye kurandaranda ovyo, mara yupo kwa shoga huyu, mara kaenda huku, kaenda kule. Kwa hiyo leo tutajifundisha dua yake, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli ya Mponda Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Wanawachuoni wanasema taktubu hadhihi alayati alkarima fi waraqatin. Kwanza kabisa utaandika aya tukufu zifuatazo katika karatasi. Utachukua qirtasun, yani karatasi nyeupe moja, utaiandika dua ifuatayo na aya zifuatazo. Kwanza utaandika bismillahi rahmani rahim katika hiyo karatasi, alafu baadaye nitakwambia utaifanya nini. Bismillahi rahmani rahim, utaandika Allahumma. Hii ni dua kwanza. Allahumma harasta wa wafaita warabatta warabatta. Hii waraba kuna te na te hapo mbele, ndio maana waisikia hivyo warabatta fulana tabinta fulana binta fulani. Sasa hapa baada hii warabatta utaandika jina la huyo mke wako ambaye unataka atulie nyumbani. Kishafika hapa warabatta, mathalan Ruqayya binta Salim, nimetolea mfano Ruqayya binta Salim. Utaendelea utaandika hatta la takhruja min makaniha, hatta la takhruja min makaniha. Hiyo ni dua itakuwa imeishia hapo. Baada ya hapo utaandika sasa aya zifuatazo. Kwanza kabisa utaandika aya ya 8 inapatikanwa katika Suratu Tariqi, Suratu Tariqi aya ya 8 inayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu ala raj'ihi laqadirun. Taandika aya hiyo na fama lahu min quwwatin wala nasiri, fama lahu min quwwatin wala nasiri. Hiyo ni aya ya 9. Sasa utaandika aya hiyo katika kirtasi au fi waraqatin, katika karatasi, ndo huo waraka. Utaandika aya hiyo, kisha utaandika aya ya 104 inayopatikanwa katika Suratul Israi, Suratu Al-Isra aya ya 104, aya ambayo inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ji'ina bikum lafifa, ji'ina bikum lafifa. Aya hii ni ndefu, lakini wewe utaandika maneno hayo tu, ji'ina bikum lafifa. Taib. Kisha ndugu yangu mtazamaji, utaandika katika waraka wako aya ya 24, aya ya 24 inayopatikanwa katika Suratu Swafati. Swafati aya ya 24 inasemaje? Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya inasema waqifuhum innahum mas'ulun, waqifuhum innahum mas'ulun. Ukimaliza kuandika aya hiyo, utaandika jina la huyo mke, utaandika jina la huyo mke, mathalan Ruqayya bintu Salim. Ukishamaliza kuandika jina, utamalizia na dua, utaandika hatta la takhruja min baitiha, hatta la takhruja min baitiha. Utamalizia wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.
Ukishamaliza kuandika dua hizo na aya hizo, hiyo kirtasu au waraka utaufukia ndani ya nyumba unayoishi. Utaufukia huo waraka ndani ya nyumba unayoishi, na kuapia kwa jina la Allah, na kuapia kwa jina la Allah, hatotoka, hatokuwa mrandaji mwanamke kama huyo, atatulizana. Na mwanamke haswa anatakiwa atulizane nyumbani. Mwanamke hatakiwi kurandaranda. Mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa kama Mwenyezi Mungu alivyowaeleza katika sema waqarna fi buyutikunna, na tulizaneni katika majumba yenu. Mwanamke atakiwa awe ni mtu mwenye kutulizana nyumbani. Kwa hivyo kwa wale ambao mnaweza kusoma Qur'ani, kuandika Kiarabu, basi utafanya hivyo nilivyoelekeza. Kwa wale ambao kwamba hamuwezi, basi wasiliana na mimi kwa nambari zangu za simu 0652286323, nitakusaidia biaunillahi alkarim. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.